Watazamaji niliowapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na masomo mbalimbali, masomo ambayo yanatuelimisha, masomo ambayo yanatupa faida katika maisha yetu na masomo ambayo ni yenye kutuelimisha kwa kila jambo tunalolifanya katika maisha. Siku ya leo tunataka tuendelee katika tafsiri zetu za ndoto. Nataka niendelee katika tafsiri za ndoto kwa sababu nilikuambia kwamba ndoto ni katika ulimwengu wa ndoto na ndoto zina faida sana, kwa sababu unapokuwa unapuzia ndoto ina maana kwamba wewe unajulishwa na malaika, unajulishwa na mizimu ya kwenu kwamba tayari wewe kitu kinachokuja mbele yako inatakiwa ukijue. Utakijuaje? Utakijua katika ulimwengu wa ndoto. Huwezi ukakijua kwa kutembea, kwa kuambiwa, kwa kufanya nini. Unakijua katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaota ndoto, lakini wanakuwa ni wenye kuzipuzia ndoto. Kwa hiyo anakuja kukutana na jambo, lakini lile jambo lilishamwijia katika ndoto, lakini akalipuzia. Kwa hiyo unakuja kwamba ndio maana niliota, ndio maana hili nilikuwa nafikiria hivi, ndio maana nilikuwa, kwa sababu tayari kabla tatizo lolote linalokuja katika maisha yako lazima uletewe katika ndoto zako. Unaweza ukaletewa na malaika au unaweza ukaletewa na mizimu ya kwenu. Tafakuri kwamba bwana, kuna tatizo baya linalokuja katika maisha yako, au kuna jambo baya linalokuja katika maisha yako, au jambo zuri. Kwa hiyo unakuwa tayari kwa ajili ya kupokea, liwe jambo zuri liwe jambo baya, yoyote yanakuja katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo katika ulimwengu wa ndoto ni muhimu sana mwanadamu kuweza kufanyia tafakuri na kuweza kufuatilia kwa makini sana. Sasa siku ya leo nataka niwaeleze faida ya ndoto moja ya farasi. Kama kuna mtu anaweza kuota ndotoni kwamba amepanda farasi na huyo farasi anavuka naye mto au yuko ndani ya maji, yani uko juu ya farasi lakini uko katikati ya maji, yani au unavuka maji. Sasa ujue kwamba unapoota ndoto hii, hii ndoto ina faida sana kwako. Hii ndoto ina faida kwako, ina maana inakuamaanisha kwamba wewe unatakiwa uwe ni mfalme, wewe ni mtu mwenye kipaji, wewe ni mtu mwenye tajiri. Kwa hiyo lazima unapokuwa unaota ile ndoto uko juu ya farasi, umepanda juu ya farasi, ujue kwamba wewe ni mtu mkubwa sana katika maisha yako. Jua kwamba wewe una viumbe vinavyokutumikia wewe katika maisha yako, vinavyokuongoza wewe katika maisha yako. Una majini wazuri ambao wewe wanataka kukufanikishia, kukupa mali na kukupa utajiri, ili wewe uwe ni mfalme ambao unabebwa katika vyombo ambavyo ni vya kifalme katika kupelekwa katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli zako na ya shughuli ya kutumikia jamii. Kwa hiyo unapoota uko katika maji au unavuka katika maji lakini hujakanyaga maji, uko juu ya farasi, ujue kwamba wewe unakwenda kuinulia, wewe unakwenda kuinuliwa, unatakiwa kuinuka. Wewe si mtu kama mtu mwingine. Wewe ni mtu ambaye una viumbe vyenye karama kubwa sana na una karama kubwa sana na una viumbe vinavyokutumikia katika ulimwengu ambao wewe huuoni. Kwa hiyo inatakiwa wewe ufanye kitu gani? Inatakiwa wewe uweze ukafanyia tafakuri hiyo ndoto zako na kutafuta mtu akupe njia ya kufika kwenye hayo mafanikio, akupe njia ya kufika kwenye utajiri, akupe njia ya kufika kwenye uongozi, kwa sababu wewe tayari umeshaonyeshwa kipawa, umeshaonyeshwa madaraka, umeshaonyeshwa uongozi, lakini ukipuziwa utabaki katika maisha yako hayo hayo, utapambana na maadui na utakuwa ni mtu mwenye kufanya mambo yako yanakuwa hayaendi. Kwa unapoota ndoto hii, farasi yuko ndani ya maji au anakatisha ndani ya maji, jua ni ndoto muhimu sana. Jua wewe nyuma yako umezungukwa na viumbe wazuri ambao hao viumbe wanakupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa mkulima mkubwa, unaweza kuwa sijui mfugaji mkubwa, unaweza kuwa mtu hata kama unafanya kazi yoyote, lakini ujue kwamba wewe hauko katika lile kundi, uko kwenye watu ambao wenye mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uwe kiongozi, unaweza kuwa mtawala, unaweza kuwa sijui ni mtu aina, yani kilimradi wewe umeota ndoto hiyo, ujue kwamba wewe jitambue kwamba wewe ni mtu ambaye uko kwenye level nyingine, sio level yao watu uliokuwa nao. Kwa hiyo kuota ndoto, nilishawaeleza kila kitu na kila siku nawaeleza kwamba kuota ndoto tu hakukufanyi wewe ukafika kwenye mafanikio. Inatakiwa usafishe njia ya kufika kwenye mafanikio, kwa sababu mtu yoyote ambaye yuko katika njia ya mafanikio kuna desturi za watu wabaya, kuna desturi za majini wabaya, kuna desturi za vitu vibaya, wachawi, kuweza kuchafua hizo njia zako za mafanikio.
Kuweza kuweka miba kwenye hizo njia zako za mafanikio. Kwa hiyo yale mawazo yako mazuri wanakuja kutia kwamba hakiki kitu hakiwezekani, hiki kitu hakipo tayari. Na watu wabaya hawatoki mbali, wanaweza kuwa ni wanadamu au wanaweza kuwa ni viumbe visivyoonekana vinavyotumiwa na wanadamu au vinavyoshirikiana na wanadamu, vyote vikakuta vinakuharibia maisha yako. Kwa hiyo ukakuta wewe haupiti kwenye njia iliyokuwa sahihi ya mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kwa siku ya leo mmeweza kunielewa hiyo ndoto ambayo mtu anapokuwa yuko kwenye farasi, lakini farasi huyo anavuka maji au yuko ndani ya maji. Kwa hiyo anatoka sehemu moja kwenda nyingine. Nafikiri mmeelewa maana ya ndoto hiyo. Kwa hiyo endeleeni kumfuatilia Dr. Chikalamoto na kuweza kusubscribe chaneli yake na kuweza kupata elimu mbalimbali za kukufanya wewe ukatoka hapo ulipo ukaenda kwenye mafanikio. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa tiba za asili, na utaona hapo chini kuna namba ambayo ni ya 0784994048. Mpigie Dr. Chikalamoto, atakusaidia matatizo yako na atakuelekeza. Na kama unaona kuna mtu aliyokuwa sahihi, kuna mtu mzuri, kuna mwalimu mzuri, kuna shehe mzuri, anaweza ukapeleka jambo lako hilo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakuweza kufanyia tafifu, mambo yakaenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia.